Shughuli yetu sisi ni moja, tunahakikisha tunakuletea wewe taarifa zote ambazo zina trend kuanzia ndani pamoja na nje ya nchi. Na hili jina letu tunafahamika kwa jina la Mwendokasi Online TV. Na leo guess what, tumekutana na moja kati ya wamama ambao sasa hivi wanaheshimika kutokana na vitu walivyovifanya, lakini pia vizazi vyao sasa hivi vinafanya vizuri. Mwisho wa siku wanapata heshima. Unajua ukiwa unafanya kitu kizuri na mtoto wako pia akaja kufanya kitu kizuri ama kijana wako, mwisho wa siku heshima inazidi kuongezeka. Tumekutana na mama yetu Khadija Omar Kopa. Tupige naye story tujue baadhi ya vitu vyake ambavyo yupo navyo, lakini pia vitu ambavyo tunaviona sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Uko mzima lakini?
Alhamdulillah.
Karibu sana Mwendokasi Online.
Asante.
Mama Khadija Omar Kopa tunamfahamu kama malkia wa mipasho, mwimba taarabu. Watu wasiomfahamu Mama Khadija Omar Kopa, labda ni mtu wa design gani, ni mtu wa aina gani?
Ndio huyo huyo malkia, mwimbaji taarabu, mtu wa kawaida. Ndio huyo huyo. Nadhani watu wengi wananifahamu mimi jinsi nilivyo. Mimi nadhani sina ya kujieleza. Mimi ni mama wa watoto watatu sasa hivi. Nilikuwa na watoto wanne lakini sasa hivi na watoto watatu. Nimezaliwa Zanzibar na watoto wangu wawili wa kiume na mmoja wa kike, na mmoja wa kiume amefariki. Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi. Ndo Khadija Kopa wenyewe.
Swala kubwa ambalo nafikiri tunaweza tukawa tunalizungumza hapa siku ya leo ni kuhusiana na dada yetu ama wengine kama ni mdogo wao. Moja kati ya Mtanzania mwenzetu ambaye anaitwa Zuchu anafanya vizuri sasa hivi, ama Zuhura. Zuhura tumemuona historia yake. By the way, juzi tulikuwepo pale Mlimani City, tumeweza kuona japo ka historia kake kafupi tu ambako sisi tulikuwa hatukafahamu. Na kitu gani ambacho labda Mama Khadija Omar Kopa alikuwa anakiona kwa Zuchu tangu mdogo? Zuchu alikuwa ni mtu wa aina gani? Labda kwa watu walio miss ile show hawakuona, labda kitu kidogo tu ambacho unaweza kumuelezea Zuchu.
Zuhura alikuwa mtu wa kawaida tu, ni mtoto wa kawaida, sio mtundu, ni mtoto wa kawaida tu, lakini kipaji chake kilionekana mapema tangu yuko mdogo, kana miaka kama tangu kwa darasa kama la 4 hivi. Lakini sema akawa tena, mimi sitaki ajishughulishe na mambo ya uimbaji na kucheza, nataka ajishughulishe kusoma zaidi. Kwa hiyo naye mwenyewe alikuwa anapenda kusoma. Watu hawakuweza kumdhania kama baadaye atakuwa mwimbaji, kwa sababu alikuwa uko shuleni labda ndo alikuwa anamjua kama mwimbaji, kwa sababu alikuwa anapata sana zawadi za msanii bora na nini na kuimba na nini. Kwa hiyo ni hivyo. Story yake ni kwa hivyo, ni mtu wa kawaida tu, lakini alikuwa anapenda kusoma. Kwa hiyo alisoma Zanzibar, Lion King, akaja hapa akasoma Upanga, alafu akasema Koleta, alafu akasoma Bakil Muluzi, alafu akaingia Lord Baden, akaenda India miaka kama mitatu hivi, akarudi hapa, tukaanza safari yake ya muziki.
Na India alikuwa anasomea nini?
Amesomea
Business administration, masuala ya biashara.
business administration nafikiri ni hiyo.
Wewe pia ni moja kati ya watu ambao waliomsukuma Zuchu kufanya kitu ambacho anachokifanya, kwa sababu uligundua kipaji chake tangu ni mdogo, na pia wewe inasemekana ni moja kati ya watu ambao waliomsukuma kumpeleka kwa kaka yetu Diamond, na ambaye ndo sasa hivi anafanya kazi chini ya Diamond. Labda ugumu gani ulikuwepo na kitu gani ambacho uliona kwamba ni kwa nini tumpeleke kwa Diamond na wakati walikuwepo wasanii wengine wengi ambao walikuwa na uwezo wa kumsaidia Zuchu?
Hakuna ugumu wote. Diamond mimi najuana naye, ni mwanangu. Sikuwa na ugumu, na kwa kuwa nilikuwa najua Zuhura nani kipaji chake, na sikuwa na ugumu. Kwa hiyo hata kama angekataliwa ni jambo la kawaida. Kwa hiyo mimi sikuwa na ugumu wowote. Mwenyewe ndo alitaka nimpeleke kwa Diamond. Yeah. Diamond ndo mwenye lebo, sio kama wasanii wote wana lebo. Wasanii wengine hawana lebo. Kila mtu anajitegemea mwenyewe. Kwa hiyo yeye alitaka nimpeleke kwa Diamond. Alipotoka kwa mashindano alipokuwa na kina Nandy ile Nigeria, sijui ndo Trace, sijui ndo nini ile. Aliitwa na lebo mbalimbali, lakini akasema mikataba yao hakuipenda. Kwa hiyo akaniomba nimpeleke kwa Diamond, nikampeleka kwa Diamond, hakukuwa na ugumu wote. Diamond kufika akanipokea, akampokea, akamfanyia interview, akaona anafaa, akaniambia mama anafaa, mwache akae hapa. Ndo akakaa miaka 4 ile na nusu. Mwenyezi Mungu sasa hivi wakati wake umefika, ametoka.
Na kabla ya kwenda kwa Diamond, labda uliwahi mshauri labda kufanya kitu tofauti, kutokwenda kwa Diamond labda ama kufanya kazi na msanii mwingine yoyote?
Siwezi kumshauri, kila mtu anakuwa na ndoto yake.
Siwezi kumshauri fanya hichi fanya hichi. Mtoto hashauriwi. Kila mtoto anaposoma nini na ndoto yake, nitafanya kazi gani. Kwa sijamshauri lolote.
Na tunamwona Zuchu sasa hivi anafanya vizuri kiukweli, na tunaona kabisa ni kweli matunda ya mama pia kipindi ambavyo anamlea, na mwisho wa siku inasemekana kwamba Zuchu ni moja kati ya watoto wa kike ambao wamekuwa wakubwa lakini wakiwa na maadili mema, na tunamuona ni kweli ana maadili mema na vitu kama hivyo. Mimi nataka kujua familia ilivyokuwa inamchukulia Zuchu that time, nataka kuimba na mama ulivyokuwa unamsupport, familia ilikuwaje kwa Zuchu, labda kuonekana kwamba mbona mama unamshauri sana mtoto afanye kitu ambacho sio kitu kizuri labda kwa jamii?
Sina familia mimi ya kunishauri. Mimi familia yangu ni mimi mwenyewe, mama yake ndo mimi. Watu wengine kila mtu ana maisha yake. Kwa hiyo sina familia kuniambia kwa mtoto afanye hichi afanye hichi. Kila mtu anajiamulia na watoto wake. Kwa hiyo mwenyewe madamu aliyependa kuimba basi akaenda. Sina mtu hata kunizuia kuniambia hivi kuniambia hivi. Ni mimi familia yake ndio mimi na kaka zake. Na kaka zake wote ni waimbaji. Hakuna mtu wa kumwambia kwa usifanye hichi fanye. Kila mtu anafanya ndoto yake anayependa. Kaka zake wanapenda kuimba na wanapenda mambo ya makompyuta kuchezea, wanafanya kazi hizo, shughuli zao ndo hizo, na yeye anapenda kuimba ndo huyo. Sina mtu wa kunizuia wala wa kuweza kumjadili mwanangu, sina.
Kumekuwa kuna changamoto nyingi sana za watoto wa kike wakiingia kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Labda uliwahi kumsihi akiwa anataka sasa, yani ndo anaingia kwenye game, labda aepuke kitu gani na kitu gani na kitu gani ambacho ulichokuwa unamsihi zaidi aepuke nacho?
Kuna mambo yeye mwenyewe ana akili, sijamsihi, sijamwambia hasa kwa kusema kweli, lakini Zuhura ni mtoto mmoja mwenye akili yake na peke yake, na ana talent na anajua anachokifanya. Na mpaka nikamwamini akaenda kakaa India miaka 3. Kwa hiyo ujue huyo mtu anaweza kujicontrol mwenyewe. Kwa hiyo mimi namtizama tu na namuona anaelekea mwelekeo mzuri. Penipo ataona atakuwa pahali kakosea, nitamwambia, lakini namuona na mwelekeo mzuri kwa sababu maisha yake na makuzi yake yamekuwa vizuri. Wala si kupata tabu ya kumlea, kusema naye sana. Nasema naye mara moja moja tu, hapo kwa mdogo maisha kwa hivi ya kwa hivi, ukifika hivi ukifika hivi, ukifika. Lakini haya mambo mengine yote anajiongoza yeye mwenyewe. Kwa hiyo si mtu yule wa kusema unamsimamia bango, unamwambia hichi unamwambia hichi, ni mtu ambaye anajiongoza sana. Mimi pamoja na ndugu zangu labda wengine wako ambao wananisaidia saidia sana kwa ajili ya mwanangu, wanaonisaidia mimi wako nje ya nchi huko, dada zake yeye hao ndo wanazungumza nao labda kama kumpa maarifa hivi na hivi na hivi na hivi, lakini si mtu ambaye yule wa kuongozwa, kwa kushikiwa fimbo au kwa maneno kila wakati ufanya hichi fanya, ni mtu mmoja anajitambua. Labda kama kuharibika haribikia ukubwa, na namwombea dua Mwenyezi Mungu amjalie katika njia zake zile zile alizotoka nazo tangu utotoni.
Amekaa muda mrefu sana Wasafi, hawakumwachia zaidi kama miaka 4 nafikiri na zaidi, miaka 4 na nusu, na ulikuwa unaona kabisa mwelekeo wa mwanao miaka 4 na nusu, mwisho wa siku hadi anakata tamaa, anataka aanze kufanya kazi zake nyingine na vitu kama hivyo. Ni kitu gani ambacho ulichokuwa na kichwani kwako kinajengeka kwamba mbona mwanangu anakaa muda mrefu sana na mwisho wa siku hatuoni hata maendeleo yoyote ama mabadiliko yoyote?
Mimi namwamini Mungu sana. Najua subra ni kitu muhimu sana. Namwamini Mungu. Jambo lolote kama bado halijaandikwa bado huwa haliwi. Namwamini sana Mungu, ndio maana ikawa inanisaidia kumpa yeye, kumwambia avute subra, kwa sababu nilikuwa najua iko siku. Kama sio hili isingetokezea hili, lingetokelezea alilopangiwa na Mungu. Kwa mimi nilikuwa namwambia subiri tu. Subiri siku yako bado, subiri siku yako bado.
Zuchu anatambulishwa siku ile, ulikuwepo pia na wewe pale, lakini pia maneno mengi sana mlimsihi Zuhura na vitu kama hivyo. Kwenye EP ambayo alitoa kuna nyimbo ambayo wewe uliimba naye, na inasemekana kwamba ile nyimbo ilikuwa added baada ya Diamond kuona kwamba ameshamaliza nyimbo zake zote, lakini mbona hajaimba na mama na vitu kama hivyo. Na nyimbo iliandikwa pia na wao, mkapewa mkaimba. Ilikuwa kuna situation gani kwa mama kuingia studio pamoja na mtoto wake?
Nyimbo haikuandikwa na mtu. Ile nyimbo tumechangia mimi, Diamond, Mbosso, alikuwa kuna Lava Lava. Kila mtu katoa kipande chake, katoa maneno yake, mstari, tukasema hichi embe huyu, hichi embe hiyo, lakini hakuandika mtu mmoja. Tumechangia, kila mtu kachangia chake.
Na ilikuwaje unaingia studio na mtoto wako kwa mara ya kwanza, mnaenda kufanya kazi ya pamoja, na ni kazi ambayo iko chini ya rebo kubwa kama WCB na inatakiwa itoke official?
Mbona haya mambo ya kawaida? Nishaimba na bosi wake, nijishindwe kuimba na yeye.
Mbona mambo ya kawaida kwangu.
Ni tofauti unajua kufanya kazi mama na mtoto, yani mama na mtoto.
Hamna utofauti wote. Usanii ni usanii tu. Hamna lolote wala hamna tofauti wote wala hamna kitu chochote. Ni mambo ya kawaida tu. Maadamu mnaweza kufanya basi.
Okay, sawa. Maneno gani ambayo unayakumbuka ambayo na ni kila siku, acha yale uliyomwambia Zuchu kwa siku ile kwenye kipindi wanatambulisha EP na vitu kama hivyo, mliongea maneno mengi sana. Ni maneno gani ambayo kila siku wewe anajirudia unamwambia Zuchu?
Nakwambia mimi si msemaji sana. Mimi sikai sana na Zuchu Zuhura nikamwambia maneno. Labda kama hivi unajua mtu ukishaingia kwenye sanaa kama hivi maneno yanakuwa mengi, wakati mwingine kwenye ma Insta manini watu wamesema hivi wamesema hivi, wanamwambia usisikilize maneno. Wewe fuata kazi yako, fuata na alafu kila jambo kuwa na nia safi kwa wenzio na kwa kila mtu. Mtu yoyote mwenye nia mbaya wewe wala usimshughulikie wewe, kwa sababu huwezi kumjua mtu moyoni mwake. Lakini wewe kuwa na nia safi kwa kila kitu. Ukiwa na nia safi njia yako itanyoka tu. Usimwekee kinyongo mtu, usimwekee undani mtu, usimwekee roho mbaya mtu. Nia yako iwe safi kwa mwenzio, uwe na furaha mwenzio akipata, na wewe ukipata uwe na furaha, ukikosa ushukuru. Mwenzio akipata huzuni na wewe huzunike. Kwa ndio vitu kama hivyo. Hicho tu ndio ninachomwasa kila siku. Sababu kukaa sehemu na watu wengi, wawili, watatu, wanne, kuna mambo mengi. Na watu nje wanakutazamia watu wengi, kuna mambo mengi. Kwa hiyo mimi nilikuwa namuomba awe na moyo wa subra tu na awe na nia safi kwa wenziwe, anafanya kazi nao, mabosi wake na watu wengine wote. Kwa hiyo kama kuna mtu atamfanyia ubaya au atakuwa na jambo baya, amwachie Mungu tu. Hicho ndio ninachomwambia. Ye kila siku aombe kwa Mwenyezi Mungu, asome madua, sababu sisi watu tunaonekana na watu wengi tuna husda kubwa zaidi.
Kufanya kazi unajua chini ya Diamond ni swala kubwa, lakini pia unahitaji kuwa na moyo kwa sababu kuna changamoto nyingi sana kufanya kazi chini ya Diamond, kwa sababu Diamond ni mtu maarufu sana. Kipindi anaingia Zuchu mara ya kwanza anatoa nyimbo na vitu kama hivyo, na inasema kwanza mimi nataka utukrie leo kama ni kuna ukweli ama ni kwa sababu ya kazi. Ni kweli Zuchu anaishi na Diamond?
Maneno hayo mngeuliza wao wenyewe. Zuhura anaishi kwangu, mimi ndo mama yake. Sasa kuishi Diamond, maisha yake ni Diamond, kwa sababu sasa hivi kutwa wako studio, wako wapi mpaka saa ngapi, mpaka saa 9, mpaka wapi wako, ni maisha yake ni Diamond.
Anaweza kakaa labda siku ngapi hajarudi?
Mlezi ni mama yake, yuko kwao.
Ile.
Maisha yake ni sasa hivi maisha yake ni Diamond. Ninapokuambia sasa hivi yuko ofisini mpaka usiku sana, wakati mwingine tunaenda na kumchukua usiku, anarudi, na sasa hivi ana gari yake. Maisha yake ni Diamond.
Kwa hiyo ni mara kadhaa.
Kwa hiyo hilo halipingiki. Maisha yake sasa hivi ni Diamond. Diamond alivyo tabia yake na wasanii wake, yani kila wakati wako pamoja wote, group as a group wanafanya vitu. Diamond si mtu wa kulalalala, ni mtu wa kazi. Kwa hiyo naye kila wakati yuko na kazi. Kwa hiyo nadhani watu wanamuona usiku pale anakuwa anarudi. Maisha yake sasa hivi Zuhura, lebo yake ni Diamond. Diamond Wasafi ni familia yake ambao ndo anaishi, anakaa nao muda masaa mengi kuliko sisi familia yake. Ni kwa ajili ya kazi, sio mambo mengine.
Kwa sababu kumekuwa kuna maneno, unajua haya maneno usipokuwa unayazungumza.
Hayo maneno hata kwenye majagi yanaandikwa, mimi sishughuliki na maneno haya.
Ulikuwa ni usiku mkubwa sana pale Mlimani City, na nafikiri wewe ni moja kati ya mashuhuda ambao ulikuwepo pale. By the way, kwa upande wangu mimi kwa Zuchu ni hongera kubwa sana na tunaona na uwezo mkubwa sana. Lakini always kwenye vitu vizuri hapakosekanagi kasoro. Nilirudi mtaani nilivyokuwa natoka pale, watu wakawa wanasema kwamba Zuchu ni mkali lakini sauti yake bado hajaweza kuitumia vizuri. Ukiwa kama mwimbaji pia na wewe, kuna mapungufu labda kwa Zuchu kwa namna moja ama namna nyingine unayaona?
Mimi hayo usiniulize. Kama kwa sababu binadamu sisi sote hatuko tumekamilika. Kila mtu ana watu wake wanaompenda na ana watu wasiompenda. Kwa sababu ukiniuliza swala hilo unataka mimi nikwambie nini? Wewe unahitaji nikwambie nini? Huyo Diamond angemuona kama hawezi kutumia sauti, hata singemtumia gharama zake akamtoa. Kwa hiyo mimi sina la kusema. Hata muona kama sauti yake ina upungufu atamwambia, atamrekebisha, atajirekebisha. Mimi hilo hata sisemi, kwa sababu anasema usijisifu mwenyewe, ngoja usifiwe. Kwa mimi siwezi kusema lolote.
Sasa hivi inasemekana Zuchu anapewa sana promotion, inabidi apatanishwe na watu wote, mwisho wa siku aonekane kwamba yeye ndio bora, yeye ndio namba moja. Ukiwa kama mzazi unaona mtoto anamchonganisha na vitu kama hivyo, unakuwa unasimama kwenye engo ipi?
Unajua kuna maswali mengine anatakiwa muulize Diamond. Maana yake kila mtu anatoka kwa wakati wake na kila wakati kina jambo lake linavyokuwa.
Kuna wakati jambo lake linakuwa liko size hii, kuna wakati wanasema kila mtume na kitabu chake. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kawaida, yani maswali kama hayo mambo hayo ni mambo ya kawaida. Kwa hiyo ina maana mwingine akitoka zaidi ya Zuchu atafanyiwa vikubwa zaidi, sababu wakati unavyobadilika na mambo yanakuwa makubwa zaidi. Na wewe mwenyewe unajua wasanii mwanzo tukua hivi tuka hivi, mpaka sasa hivi wasanii wamekuwa mpaka wamefika Afrika, mpaka ndo kitu chochote kinavyokuwa kinaanza kidogo kidogo, kinakuwa kinakuwa kinakuwa, ndo inavyokuwa. Kwa hiyo hamna kupatanishwa nini, kwa sababu hawenzie wako pamoja kila kitu, wako kwa mazoezi pamoja kila nini. Sio ni mimi wanaosema wao, sio ni mimi. Ila nyinyi watu wa habari na watu wengine ndio mnachonganyisha kusema maneno hayo kwa sijui.
Tunayaona mama sisi mtandaoni, mwisho wa siku inabidi tuyaulize.
Mnayaona ndio mnayaanzisha nyie na ndio mkisha mnayaona wenyewe.
Mwenendo wa Zuchu akiwa kama mama yake na moja kati ya watu ambao pia ni mashabiki wa Zuchu lakini pia role model wa Zuchu. Baada ya miaka mingapi tunamuona Zuchu wapi na Zuchu tunamdetermine vipi?
Mungu ndo anayejua, mimi mambo hayo siwezi kujua.
Ah, wewe si mama yake bwana.
Mimi make nimemzaa, lakini mambo ya mbele anapanga Mungu, sipange mimi. Yeah.
Lakini kama uliweza kugundua kipaji cha Zuchu, it means kwamba utaangusha simu. Kama uliweza kugundua kipaji cha Zuchu, it means kwamba una target kama mzazi, kuna vitu unaviona mbele kwa Zuchu.
Siwezi kuona mbele, Mungu peke yake ndo anaona mbele na anaona ramani yetu mbele ikoje na tutakufa lini na nini. Mimi siwezi kuona mbele. Ila sema najua kama atafika mbali tu kutokana na uhodari wake wa kazi. Anaweza akafika mbali, lakini kumbele Mungu anajua, anaona, Mungu yeye mwenyewe ndo anayejua. Na Mungu ndo anaona. Darubini zetu sisi ziko kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Sisi wengine wanadamu hatuna uwezo huo wa kuona mbele kule kuna nini, hatuna uwezo huo. Ila najua kwa mujibu alivyo na alivyokuwa mchapakazi na ni hodari kama vile Diamond, atafika mbali.
Mpaka sasa hivi labda kama mzazi umeshawahi kupokea message gani mbaya ambayo inamuhusu Zuchu? Labda comment, negative comment yoyote.
Mimi huwa nasoma comment nyingi tu, lakini hata sijali. Si, ni vitu vya kawaida tu.
Kuna comment mbaya ambayo unajua kuna zile comment mpaka zinachoma, yani unaona kabisa da. Yani najuta hata sasa kwa nini tulikuwepo kwenye
Sina comment hata moja inayonichoma wala ya kujuta. Mimi sijutii maisha yangu. Mimi namwamini Mungu na namtazama Mwenyezi Mungu zaidi. Wanadamu nawajua midomo yao, najua hasada zao, nawajua kama wanadamu wengine hawapendi wenzao waendelee, najua wanadamu wengine hawapendi watoto wa wenzao. Kwa hiyo mimi hivyo vitu haviniumizi, naviona vitu vya kawaida. Nashukuru tu alhamdulillah. Kwa hiyo hakuna hata moja linalonichoma hata.
na labda niseme kwa watu ambao wanamzungumzia Zuchu vibaya, mama kama mama unawaambia nini labda?
Cha kuambia nawaambia kama wajue kama na wao wana watoto. Kwa hiyo ukiwa unajua kama wewe una mtoto, kama wa kiume au wa kike, usimzungumzie vibaya mtoto wa mwenzio, kwa sababu huwezi kujua na wewe kitakufika kitu gani. Basi la msingi ni hilo. Sisi kama wazazi hatuna haja ya kuzungumza mambo ya watoto wenzetu. Kama unaona mtoto amekosea, mwambie, au mwambie mama yake kakosea hichi kifanya, mtoto mrekebishe hichi na hichi na hichi na hichi. Wewe wenyewe utawaambia, wana akili yao. Maana sio kama kila unaloambiwa ndo ndilo. Ana mtu ataongeza na lake. Kwa hiyo ukijua kama una mtoto usimhusudu mtoto wa mwenzio, kwa sababu husda na hasada sio kumroga tu. Maneno pia na jicho baya pia ni kumhusudu mtoto wa mwenzio au kumsema vibaya mtoto wa mwenzio pia ni kitu kibaya.
Umekuwa na play part kubwa sana ukiwa kama mzazi wa Zuchu, lakini pia mwisho wa siku Diamond anakuchukulia wewe kama pia mzazi wake, na umekuwa una comments fulani fulani hivi kwa Diamond ukimshauri kwamba Diamond aweze kuoa. Comment gani huwa anairudisha kwako?
Huwa namwambia kila siku, anasema sawa mama, sawa mama. Basi nimepepa.
Unafikiri mpaka unapeleka comment kwa Diamond aoe, kuna mapungufu gani labda umewahi kwa Diamond ndo maana mwisho wa siku unamshauri kama kijana wako aoe?
Sio ni mapungufu yote, kwa sababu alivyo yeye na vijana wengine ni sasa. Na nyie huko wote, kwa sababu si maarufu tu, lakini tunakujueni mnavyohangaika huko mitaani. Lakini kwa sababu Diamond maarufu na anaonekana, ndo anaonekana labda yeye ndo muhuni zaidi kuliko watu wahuni wote. Lakini wavulana wote tunaenda nao na tunaenda fanya nao makazi, tunawajua wahuni wanabadilisha wanawake kila mkoa hata mkoa. Lakini yuko kama vijana wenzetu, sijaona upungufu. Ila la msingi mtu kumshauri jambo zuri ni kitu kizuri, kwa sababu kuoa ni faradhi na ni thawabu kwa Mwenyezi Mungu.
Okay, tunafahamu kabisa Wasafi ni sehemu ambapo madrama mengi huwa yanatokea.
Always tunafahamu, yani inaweza ikawa ilikuwa wenyewe wanamaanisha kidogo tu, lakini inavyopokelewa ni kwa ukubwa. Na pia kwenye siku ya uzinduzi wa Zuchu, Diamond alisema kwamba tangu anamfahamu Zuchu hajawahi kuvuta sigara, hajawahi kunywa pombe wala hajawahi kumuona na mwanaume wa aina yoyote. Lakini pia ushauri wa Diamond kwa Zuchu ulikuwa ni kwamba amtambulishe basi hata mpenzi wake ili watu waweze kumfahamu. Labda kama mama, ulishawahi kupokea utambulisho wowote kutoka kwa Zuchu, labda huyo ndo mwenzangu na vitu kama hivi labda vinavyoendelea, na wewe kama mzazi unalichukuliaje swala la Diamond anavyomwambia msanii wake amtambulishe mpenzi wake kwenye public ya watu?
Jambo la kawaida tu kama anayemtambulisha, jambo ni kitu cha kawaida, lakini mimi sijawahi kupokea mtu yoyote kama huyu ndo boyfriend wangu au mpenzi wangu, hamna. Zuhura na sisi nyumbani kwetu nafikiri anafuata maadili ya mamake. Mimi mwenyewe ninavyoishi watoto wangu nimeishi maisha ya kuwa mimi hata kama hapo nilipokuwa ujana wangu wao nikiwalea hawajapata kuona nikimleta mwanamume ndani, hawajapata kuniona nikilala nje ya nyumba yangu, hawajapata kuniona nikiwaambia huyu ndo baba yenu, muiteni baba yenu kabla sijaolewa. Kwa hiyo nadhani na yeye anafuata nyayo zile zile, na hisi na yuko hivyo na ana heshima na nidhamu zake. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijajua mtu gani, labda ila kama atakuwa naye lazima atakuja kuniambia, mama, mimi kuna mtu anataka kunioa au kuna mtu hivi na hivi na hivi. Lazima atanipa ushauri kwa sababu mimi ndo mshauri wake mkubwa, hana mtu wa kumshauri zaidi ya mimi.
Na pia kuna lile swala la Zuchu ni mtoto mwenye maadili makubwa sana na vitu kama hivyo. Tumemuona Zuchu, sisi tumeanza kumfahamu Zuchu anavaa nguo ndefu na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi kaanza viumaarufu tunamuona anavaa nguo fupi. Comment gani pia unayo?
Kazi aliyoitaka ndo mambo yake hayo. Kwa hiyo siwezi kusema lolote kwa kusema kweli, kwa sababu kazi ya sanaa ina mambo mengi. Kuna nguo za stage, kuna nguo za chini. Atizama wacheza ngoma wetu wa Kimakonde, wa Makonde, wa Ngoni, wa makabila mbalimbali. Wengine ndo wanavaa vibaya tu hapa, huku chini kuko wazi. Ndio utamaduni wetu sisi wa nani, lakini ile ndo kazi ya sanaa. Ni kazi ile ina mambo yake. Angetaka kuimba taarabu angevaa manguo marefu kama sisi, asipeng'aa vile tarabu yetu hairuhusu, lakini sasa ile ndo kazi aliyoitaka.
Kwa ujumla utambulisho wa Zuchu, tuzungumzie sasa in general, utambulisho wa Zuchu kutoka kwa Diamond kwenda kwa watu unauzungumziaje kidogo tu, yani utambulisho ule ambao tunauona ni official utambulisho wa Zuchu?
Mzuri kwa sababu kila ninayemkuta ananipa pongezi na sijapata lawama. Watu wamesema, wamenipa pongezi kubwa sana, wamesema Diamond kajitahidi sana, kamtambulisha kwa ukubwa sana Zuhura. Na mwenyewe nimeona, sina haja hata kuambiwa na mtu, ni utambulisho mkubwa sana. Salamu ndo Zuhura kipenzi chake kabisa. Babu Tale pia ndo huyo kipenzi chake. Fela ndo anamchukulia kama mwanae, kwa sababu mimi akina Fela tumetoka mbali sana. Fela, Babu Tale tumetoka mbali, tunajua na muda mrefu kabla hata Zuhura hajaenda kule. Angalau Salamu tulikuwa hatuna muda mrefu, nimemwonea pale pale Wasafi. Lakini Salamu pia ni kipenzi chake sana Zuhura. Ni mtu ambaye alikuwa akimpigia pande sana Zuhura. Na Dangote ndio kila siku alikuwa anamwambia Diamond, mtoe Zuhura jamani, mtoeni Zuhura jamani, mtoeni, lakini bado ilikuwa hajakaa. Kwa hiyo ni ukubwa mkubwa, ni utambulisho mkubwa ambao kwa vyovyote Diamond alizungumza na wenziwe ndio akakubali kufanya kitu kile. Hawezi kuwa akafanya yeye peke yake. Na wenziwe kama katoa maarifa, wenziwe wakasupport. Na nashukuru makampuni na watu wengine wote waliosupport na wananchi wamesupport kweli. Maana tiketi ziliuzwa zikaisha. Baadaye ukumbi ukaongezwa. Diamond alilipa pesa nyingine ukaongezwa, ukumbi ukavunjwa, watu wakaambiwa msiingie kwanza, ukaongezwa ukumbi mwingine. Kwa hiyo wananchi walimsupport sana na mastaa wengi wamemsupport Zuhura. Sipata kuona show ilikuwa na mastaa wengi, si wa Bongo Movie, si wa Bongo Flava, wengine ingawa hawakuja walikuwa wana dharura, lakini dharura ilikuwa muhimu sana. Lakini wengi wengi ya mastaa, watu wasanii wengi wamemsupport, nashukuru wote kwa umoja wao, nawashukuru sana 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 sana. Na ndio maana ile shughuli ikaonekana kubwa sana, kwa sababu amesapotiwa na watu wengi, marafiki zangu mimi walikuwa wananipenda wengi mno. Mimi mwenyewe nilishapewa pesa milioni nikanunua meza, watu wengine walitaka tiketi, mpaka dakika ya mwisho tiketi zinakwisha, watu wananipigia simu bado wanataka tiketi.
Ulikuwa ni utambulisho mkubwa.
Ulikuwa ni utambulisho mkubwa, na nadhani watu hawakutosheka na utambulisho, kwa sababu wengine hawakupata nafasi ya kuingia, na hasa kama sisi wengine vijana walikuwa ng'ambo ng'ambo huko, maza sisi tutapata nafasi kama ile, kwa sababu hawana uwezo wa 50,000. Kwa hiyo namuomba Diamond atengeneze show nyingine angalau basi na vijana at least wapate nafasi na wao ya kumuona nani msichana wao, manake Zuhura, Bahati Zuhura anapendwa na vijana na watoto na watu wazima mpaka watoto wadogo.
Ndio, ndio, ndio.
Nakutana na vijana huko sasa hivi nikitembea njiani, vijana wananivamia wavulana, nipige picha mama, wengine mama mkwe mama.
Tupige picha.
Kwa ile yote ni kwa sababu wanaonyesha upenzi wao kwa Zuhura.
Ni kweli.
Wengine wanatumia ma message, sisi ni wapenzi wa Zuhura, sisi hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ni kwa ukubwa sana. Kwa kusema kweli Mwenyezi Mungu na pia nyote ilisimama, imesimama na Mwenyezi Mungu. Diamond amejitahidi, ametumia gharama nyingi sana kwa ajili ya kumpromote.
Kweli.
Na nadhani zaidi pia kwa sababu yule ni mwanamke, sijui kwa sababu watoto wa kike mara nyingi wanakuwa hata kwenye nyingine wanakuwa kidogo wanaonewa onewa hivi, lakini nadhani alitaka kuonesha kama na hawa wanawake wanaweza.
Ndio. Wanaonewa ya sure. Wanaweza.
Yeah.
Ni kweli, ni kweli. Mama, umezungumzia kwenye masuala ya kupokea comment kutoka kwa watu mbalimbali, watu maarufu lakini pia watu wa kawaida. Diamond alialika watu wengi sana na tuliona mastaa wengi sana wa Bongo Movie walikuja pale na inaonekana kabisa ni wapenzi wa Zuchu, hata tukiona kwenye mitandao.
Aalike mwenyewe Zuhura ndo aliwaalika. Diamond alimwambia Zuhura waalike, aliwaalika yeye mwenyewe Zuhura.
Okay, Zuhura ndo alitoa mwaliko.
Alitoa mwaliko kwa wale wa mama superstar watu waliokuja.
Ulishawahi labda kupokea hata message ya star gani labda kwenye simu yako anaonyesha kabisa mimi mama ni shabiki mkubwa wa Zuchu na hivi na hivi na hivi? Katika wale waliokuja.
Sikupokea message, huwa naona kwenye Insta kama Wema, naona na ameandika, wasanii wengi wengi nimewaona wameandika andika, wewe tunakupenda, tuna nini tu, shabiki yako sisi tunakupenda, wengi. Na wengine nikiwakuta nakutana nao live wananiambia tunampenda sana Zuhura, mtoto mzuri, mtoto hivi, wengi na nakutana nao wananiambia.
Ndio.
Kina Jux yao, kina wengi sana, kina Bushoke, wengi nikiwakuta wananiambia.
Umefanya kazi na Diamond muda mrefu sana. Tangu zamani tulikusikia kwenye Nasema Nawe ile, na mi by the way nilishangaa sana kumuona Mama Khadija Kopa anaimba na Diamond kwenye Nasema Nawe, na by the way ni moja kati ya ngoma ambayo mimi naipenda sana. Nje na hapo tuliwahi kukusikia unasema kwamba una nyimbo pia tena na Diamond, labda inatoka lini na ni nyimbo ya aina gani, labda kwa watu ambao hawafahamu.
Tutaka tuimbe taarabu katika nyimbo za marehemu Omar moja, tuimbe mimi na Diamond.
Na so far mmeshafikia wapi na inaweza ikatoka lini?
Bado hatujafanya lolote, unajua ndio mambo yenyewe yamekuwa mengi, imetoka corona, imekuja mambo ya Zuchu. Kwa hiyo bado hatujafanya lolote.
Okay. Mpaka sasa hivi kuna star yoyote labda ambaye labda unajua kuna nje na wasanii ambao unaweza ukasema kwamba mimi nataka kufanya kazi na Zuchu, labda zamani kipindi hata Zuchu kabla hajaanza bado hajawa official, unajua vitu vyote lazima mama avifahamu, labda lazima Zuchu aje amwambie mama, labda kuna star yote Zuchu aliwahi kukudokeza labda nje na Diamond na wafanyakazi wa Wasafi, labda anataka kufanya nao kazi pia?
Kama kina Alikiba, Lady Jaydee, wale wanafanya vizuri walikuwa wanapenda sana Kapanisa na nani.
Hapo inaonyesha kabisa Zuchu habagui, paka mtu kama Alikiba inaonyesha pia anataka kufanya naye kazi, pia inaonyesha Zuchu ni mtu wa aina yake pia ambaye habagui watu, sio?
Habagui, kwani hao kina Diamond anabagua? Hawabagui, matatizo yao mengine ni mengine. Lakini habagui nani kufanya kazi, na wewe mwenyewe umemuona. Ndio maana amwalika kina Lady Jaydee, kina nani, takriban amwalika.
Tulimuona ndio.
Wengine kama ukiona pale hawakuja, wamealikwa.
Na chochote cha mwisho ambacho ungependa labda kushare na mashabiki zako, mashabiki wa mtoto wako, watu ambao wanampa support Zuchu na watu wote wa aina yote, labda watu ambao wanamsupport Diamond na WCB nzima.
Napenda kuwashukuru tu na hasa wale waliomsupport Zuchu, mashabiki wa Zuchu, mashabiki wa Wasafi. Nawashukuru sana, mmemweka Zuchu pahali pazuri, yuko kwenye mikono salama, promotion yake imekuwa kubwa sana. Nawashukuru sana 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 sana. Bila nyie nadhani asingefika pale alipo, angekuwa anaimba nyumbani tu asingefika pale alipo. Na mashabiki zangu waambie mimi nipo, bado tunaendelea kumsupport mtoto wetu, lakini na mimi wakati wote nitatoa EP yangu, nyimbo zangu kadhaa. Nataka na mimi niwe kibongo flavor zaidi, nitatoa EP yangu yenye nyimbo zangu kadhaa. Kwa hiyo wasubiri mkao wa kula. Na miaka 30 yangu ambayo itasimamiwa na hao hao Wasafi tangu nimeanza kuimba.
Kwa hiyo taarifa zote zitakuja baadaye.
Okay. Unatoa EP mama, unataka kidogo kuchop in kwenye Ubongo Flava. Na ni brand kubwa by the way tukimzungumzia Khadija Kopa sasa hivi, kwa sababu mwanaye anafanya vizuri. Khadija Kopa pia ni msanii mkubwa wa kipindi hicho, ndo malkia wa mipasho East Africa. Labda kuna msanii yoyote wa Bongo Flava nje na Wasafi alishawahi kutaka kufanya kazi na wewe labda, na tutegemee labda hilo?
Nimefanya kazi na Dogo Janja, haijatoka. Nimefanya kazi na wasanii wawili watatu wengine wanafunzi wako na wasanii wengine waliniambia nataka kufanya kama Dully Sykes, alishawahi kuniambia nataka kufanya kazi na mie. Wako wengine nani kama Lady Jaydee pia vile tulikuwa tuna kazi tutaka kufanya muda mrefu lakini hatujafanya.
Mimi mama nashukuru sana kwa time yako.
Haya, asante sana.
Tulikuwa na muda mzuri sana na mama yetu Khadija Omar Kopa, moja kati ya mama mzaa chema. Sasa hivi tunamwona Zuchu anafanya vizuri by the way, na wewe utakuwa ni shahidi. Tunaona ngoma zake zinafanya vizuri, lakini pia utambulisho wake kutoka pale Wasafi ulikuwa ni mkubwa sana. Tulikuwa na muda mzuri sana kuzungumza na mama yetu, na baadhi ya vitu nafikiri ambavyo ulikuwa huvifahamu umeweza kuvifahamu kupitia hapa hapa Mwendokasi Online TV. Make sure una subscribe YouTube channel yetu, tunafahamika kwa jina hilo hilo Mwendokasi Online TV. Chini ya video hii kuna uwanja wa comment section, pia unaweza ukatuachia maoni yako yoyote juu ya Zuhura, juu ya Wasafi, lakini pia juu ya mama, kwa kitu chochote, kwa vitu tulivyovizungumzia hapa, unaweza ukatuachia maoni yako chini ya video hii kwenye uwanja wa comment section. Make sure pia una turn on notification for this and much more zinakuwa zinakufikia wewe mtu wa kwanza. Jina langu naitwa Ray Drizzy, behind the camera DMK. Thanks for your time.